Endapo ndo kwa sasa unafungua redio yako hapa Nairobi, Kajiado na Kitui ni 92.9 FM Sauti ya Mkenya. Kama uko mjini Mombasa na viunga vyake ni 101.8 FM. Kama uko Eldoret msikilizaji ni 88.7. Ukiwa Kisii na maeneo yanayopakana na mji ule ni 103.3 FM.
Of course msikilizaji, vile vile tutakuwa tunakufungulia laini zetu za simu, utakuwa unatupata kupitia 0700176699, na kwa wale ambao wako kwenye Twitter unatupata vizuri @MwajumaChozi, @Mwamkondo, @RadioTaifa, hashtag ikiwa ni Zinga. Leo hii ndani ya nyumba tunaye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Charles Omanga.
Bila shaka msikilizaji, kama tulivyokuambia, Charles Omanga ni wakili maarufu katika korido za mahakama humu nchini na sura yake si geni kwenye runinga yetu ya KBC Channel 1, huchanganua maswala mengi tu sana. Labda tukirudi kwako tena bwana wakili, unakuta kwamba Martha Karua kwanza walikuwa na makubaliano fulani ndani ya muungano wa OKA akiwa pamoja na aliyekuwa makamu wa rais Stephen Kalonzo Musyoka, Gideon Moi wa chama cha KANU, Cyrus Jirongo wa chama kinaitwa je kile chama chake UDP.
UDP.
Ehe. Sasa alafu jana yule katibu wa NARC Kenya amesema kwamba yale makubaliano ya OKA wameyafutilia mbali. Inamaanisha nini?
Unajua sheria kwanza hairuhusu mtu katika kuwa katika miungano zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Sasa pale ambapo ile kitu ambacho ile maktaba walitia saini iliwaruhusu kujiunga na miungano mingine, maana wako wameisajili kirasmi na ile afisa mtendaji wa ofisi ya vyama vya kisiasa. Sasa pale kwa sababu ile maktaba ambayo waliitia sahihi ilikuwa inawaruhusu, na kuna kipengele ambacho kilikuwa kinasema ya kwamba iwapo mtu atazidi kushauriana na kujadiliana na mrengo yoyote ile ya kisiasa na miungano yoyote, basi mtu atakuwa na ruhusa ya kujiondoa katika maktaba ile. Ndiposa uliona Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Cyrus Jirongo na Gideon Moi, hiyo kipengele ikawawezesha kujiunga na ile Azimio, ile mrengo ya Azimio la Umoja ambayo saa hizi wanaibadilisha kuwa Azimio Kenya Kwanza. Sasa unaona sasa hapo pengine kwa sababu hawako wamekisajili kirasmi, ndiposa ikawezesha Martha Karua kujiunga tena na mrengo huo wa Azimio.
Labda tutarajie nini sasa? The Iron Lady mwenyewe amejitosa Azimio. Jana tumezungumzia wanawake katika cheo kikubwa cha uongozi, pia tukagusia Mount Kenya kutaka mtu kutoka pale ili kuwawakilisha katika serikali. Je, tutegemee running mate?
Kwa siasa unajua, siku moja kwa siasa inaweza leta mabadiliko kwa kiwango cha wastani, maana pale tumeona hata hii mrengo ya kuongozwa na naibu wa rais, hii mrengo wa Raila, wale watu wa Mlima Kenya wanajipigia upatu ya kwamba nafasi ya naibu wa rais ni sharti iende kule, kwa sababu ile ni mahali ambapo wako na kura nyingi zaidi, kura karibu milioni 6. Sasa pengine huenda ikawa kigumu sana kwa hawa wagombea kukosa kutafuta yule mtu ambaye atakuwa naibu wa rais kutoka Mlima Kenya.
Alright, msikilizaji, ni wakili Charles Omanga ndani ya studio zetu za KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, tukilipigia mbizi swala zima hili la Martha Karua kuweza kujiunga na muungano wa Azimio. Bwana Charles, inasemekana kwamba Mlima Kenya, naibu rais William Ruto amepenyeza kikweli kweli.
Naam.
Je, pengine kuingia kwa Martha Karua ndani ya Azimio, kuna viongozi wengine huenda wakabadilisha nia na wakarudi huku?
Pengine hiyo inawezekana, lakini kwa wakati huu mimi niko na maoni kinzani, maana ya kwamba unajua wakati huu iwapo itafika siku ya Ijumaa tarehe 26, itakuwa ni kigumu sana ili mtu kubadilika kutoka katika chama hii ama mrengo fulani kujiunga na chama kingine. Sasa huenda hiyo ikaleta kikwazo ama huenda iwa kizingiti, maana wakati huu ikifika sasa tutashuhudia pengine ikifikia hapo kesho, basi sheria itakuwa imefunga mtu, hapana, huwezi kuwa na uwezo wa kujiunga na chama kingine. Lakini kwa mrengo bado wataweza pata, kwa sababu ile mabadilisho ambayo kililetwa katika ile sheria ya uchaguzi ni kwamba yafaa sharti uwe na ujiunge na mrengo miezi 4 kabla siku ya uchaguzi.
Kujiunga kwake Martha Karua, je, kunaweza kubadilisha mawazo ya wapigaji kura?
Ya, kwa kiwango fulani, kwa sababu unajua hawa wanasiasa, iwapo hata ingawa Martha Karua ni mwanasiasa ambaye kuna umaarufu na amekuwa na uzoefu katika hii nini ya kiwanja kisiasa, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana. Maana ukiangalia umaarufu wa Martha Karua pengine haiwezi kuwa imeenda katika nchi nzima, kwa sababu tuliona wakati ambapo alijaribu kugombea, kile kura ambacho walijaribu kuzoa hazikuwa nyingi mno. Lakini sasa pengine labda katika kaunti ya Kirinyaga na kaunti zingine za Mlima Kenya pengine huenda akaongeza kura. Lakini tena jambo lingine ambalo ningependa kugusia ni kwamba kujiunga kwake sasa ni kama imeanza kuleta tumbo joto katika wale ambao walitangulia pale kama Bi Charity Ngilu, Bi Kalonzo Musyoka, kwa sababu sasa kutakuwa na mazungumzo, huenda kama wale ambao wanatoka katika Mlima Kenya ambao walikuwa wanadhaniwa kwamba huenda wakapewa nafasi ya naibu wa rais kama Mheshimiwa Peter Kenneth. Sasa kuunga Raila mkono na Martha Karua italeta utofauti kidogo katika ile mazungumzo na mashauriano kuhusu ni nani haswa, kama watakubaliana ya kwamba naibu wa rais toke Mlima Kenya, pengine wale ambao walimtangulia kule huenda ikawaletea tatizo kidogo.
Wakili, ni kama umesoma akili yangu. Kuna swali hapa nilikuwa nataka kuuliza, will Martha Karua complicate Azimio running mate equation? Lakini ushalijibu.
Yeah. Asante sana.
Yuko mbioni. Hebu tuzungumzie hii team, tuiangalie. Raila Odinga alafu running mate ikiwa ni Martha Karua. Unaiona ikiwa ni timu ya aina gani?
Unajua kwa sababu watu wa Mlima Kenya wamesema kwamba wanataka nafasi hiyo. Sasa huenda kama Bi Martha Karua atapewa nafasi hicho, huenda ikaleta ikaongeza umaarufu wa Raila katika maeneo ya Mlima Kenya, kwa sababu kila mtu macho yanaangazia katika hii kiti cha naibu wa rais na running mate, macho yanaelekezwa katika Mlima Kenya. Lakini ukiangalia pia kwamba ile uchaguzi ya mwaka wa 2017 wakati ambapo Raila alikuwa na Kalonzo Musyoka kama yule mgombea mwenza, tuliona kwamba bado waliweza kupata kura nyingi, lakini hata ingawa maeneo ya Mlima Kenya wangu hawakuweza kupata kura kwa sababu na Uhuru Kenyatta rais alikuwa ako katika debe, lakini kwa wakati huu sasa hakuna mtu ambaye anagombea urais katika ile maeneo ya Mlima Kenya.
Nilikuwa najaribu kumwambia kwamba Martha Karua kujiunga na Raila Odinga hataongeza kura zozote, lakini yeye ananiambia Martha Karua kujiunga na Raila Odinga kutaleta is a plus.
Is a punch, is a plus.
How do you analyze this?
It is a plus kwa sababu unajua kura, mambo ya siasa ni numbers. Lakini sasa kama Martha amemuunga mkono, oh, it is a plus, lakini sasa sidhani kwamba kutaleta kura nyingi katika maeneo kutoka maeneo ya Mlima Kenya, kwa sababu unaona jinsi ambavyo mandhari ya kisiasa kwa wakati huu jinsi ilivyo, sidhani kwamba Martha Karua ataleta kura nyingi. It is a plus ndiyo, kwa sababu kila mtu katika ulingo wa kisiasa ukipata uungwaji mkono na mtu kama Martha Karua, kuna wale watu ambao ni wafuasi wake, kuna wale ambao ni wanachama chake cha NARC Kenya. Sasa it is a plus ndiyo, lakini sio kwa kiwango kikubwa, tukiangalia ile umaarufu wake hata katika maeneo ya mlima.
Leo kiongozi Raila Odinga, not kiongozi actually, wale team members ama timu ile ya Azimio walisema ya kwamba wanaogopa kutoa strategies za kwao ama mipangilio yao ya muungano ule kwa sababu wataibiwa na ideas na UDA. Kuna ukweli upi hapo?
Nakubaliana na mawazo kama hayo kwa sababu kwa wakati huu kila mrengo imeweka kadi yake katika kifua, ili ikijaribu kuangalia mrengo ile mrengo fulani wako na mpangilio upi, haswa wakijipanga katika kinyang'anyiro hiki hata ambacho tukiendelea katika hii msimu wa mchujo. So pengine sasa wakitoa ile mpangilio wao kwa mapema, huenda wanasiasa wa katika mrengo kile kingine cha UDA wakajaribu kuyafanya ama kuangalia ni makosa iko wapi, ili waiweke iwe wawe na mpangilio ambao itawawezesha kutoa uongozi.